Mkulima, unaona hiyo ni Simba, Simba 657. Na mimi ni yule yule ripota wako wa siku zote Minja Kilimo ama Emmanuel Minja, ni bwana shamba mashuhuri kabisa kutoka kampuni pendwa ya Seedco Tanzania, na mara zote nina ripoti kutoka katika viunga mbalimbali ndani ya wilaya ya Hanang', na leo nina ripoti kutokea Mwahu ndani ya kijiji cha Gehandu. Hapa ni Mwahu Center kabisa, shamba letu lipo, ukifika hapa liko lami kabisa, na mbegu tuliyoiweka mahala hapa ni chapa Simba, Simba mpya 657, Simba mpya 657. Kwa hiyo mkulima ambaye ulikuwa ukilima ile ya zamani 627, sasa tunayo mpya hii ni 657. Ndio matokeo yake unayoyaona shambani. Na niko hapa kwa sababu moja tu ya kukufikishia na kukuletea sifa bora za mbegu hii, sifa bora za mbegu hii. Kama ambavyo unaweza ukaona, sifa ya kwanza kabisa, mbegu hii inabeba pacha, haijawahi kukosea pacha, na wakati mwingine zinaenda mpaka tatu. Kama hapa unaweza kuona ni tatu, nne, tano, lakini hizi mbili zinakwenda vizuri na zitakuwa na tutapata mahindi mawili makubwa kabisa. Kameramani, hebu tembea kidogo tumuonyeshe mtazamaji pacha. Kama unavyoweza kuona ni mbili mbili, kila shina ni mbili mbili, zinabeba mbili mbili. Hiyo ni sifa kubwa ya Simba 657. Lakini sifa nyingine ni uimara wa shina. Hebu unaweza kuona hili shina ni shina imara lenye afya kubwa. Hii inasaidia kuupa mmea nguvu, kuupa mmea imara. Lakini sifa ya tatu ni greenish, ukijani ambao unauona katika shamba hili, kama ambavyo unaweza kuona shamba hili liko kijani kabisa. Na usisahau huu ni mwezi wa pili na tuko kwenye kipindi cha jua, na toka mwezi huu umeanza ni karibu wiki ya tatu sasa hatuna mvua, lakini mahindi haya hayajatetereka, yako vizuri kabisa, pamoja na jua kali ambalo linaendelea kuwaka kote nchini. Kwa hiyo ni sifa nyingine pia kwamba inaweza kustahimili ukame na mazingira ya ukame na joto kali, inaweza kufanya vizuri. Lakini mwisho, Simba ina uwezo wa kukupa mavuno ya kutosha endapo utazingatia kanuni bora za kilimo ambazo zinashauriwa na wataalamu. Na katika eka moja, endapo utapanda vizuri kama ambavyo inashauriwa futi 1 kwa futi 2.5, basi Simba ina uwezo wa kupatia mpaka gunia 45 kwenye ekari moja. Ni kitu ambacho kwa wakulima wengi inakuwaga ni kama ndoto, ni kama mbwembwe, lakini ndivyo ilivyo. Wengi wao hawafiki kwa sababu hamzingatii kanuni bora za kilimo. Mnapanda nyuma ya dume, nyuma ya trekta, hamzingatii matumizi ya mbolea, hamzingatii matumizi ya viuatilifu kudhibiti wadudu, hamwezi kufika huko. Lakini mkifanya yote hayo, eka moja ya Simba ina uwezo wa kupatia gunia 45. Na mara zote sisi tunasema mavuno bora huanza na mbegu bora kutoka Seedco, na Seedco tunasema is the home of Bamba Harvest. Minja Kilimo mara zote tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani. Mkulima wa maeneo mengine tunakualika ulime mbegu bora kutoka Seedco, chapa Simba 657.